Za asubuhi mtazamaji wa Ayoma Media. Leo ni Jumatatu ya tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2023. Karibu tuyaangazie magazeti ya kimichezo, kile ambacho kimeandikwa katika magazeti haya. Mimi niko na wadau wa soka, kila mmoja yuko na timu yake, lakini hapa mkononi mwangu niko na gazeti la Champion, lakini kulia kwangu ni Mwananchi yuko na gazeti la Jangwani, kushoto kwangu pia ni Mwananchi yuko na gazeti la Mwana Sport. Karibu tusome magazeti asubuhi ya leo ya Jumatatu. Gazeti la Champion linaandika kwamba Skudu mambo fresh, Yanga aiwahi El Merreikh, kisa CAF Gamondi Robertinho uso kwa uso. Kisa CAF Gamondi Robertinho uso kwa uso. Tazama picha na maneno ambayo yameambatana na picha hizo kwenye gazeti la Champion likiwa linaonekana vizuri kabisa hapo mbele. Lakini tuendelee kuangazia taarifa nyingine. Kuna picha ya Aziz Ki, lakini kuna picha ya Khalid Aucho, yuko Maxi Nzengeli, Robertinho pamoja na wachezaji wengine. Kuna ramani hapa imechorwa ya CAF Rwanda pamoja na Zambia. Ukitazama vizuri hapo mtazamaji, utaona namna ambavyo imeonekana, kwa maana kwamba weekend inayofuata nchi itakuwa Rwanda, lakini nchi itakuwa kule Zambia, kwa maana ya upande wa Simba na upande wa Young Africans. Bosi Yanga atoa tamko zito CAF. Bosi Yanga atoa tamko zito CAF. Dakika 270 tu Simba hao makundi CAF. Brazil atangaza kufunga booster nzito. Hili ni gazeti la Champion ambalo limeandika taarifa mbalimbali za kimichezo. Kwa upande huu wa Jangwani, mambo vipi?
Poa, mambo vipi dada?
Safi mzima.
Mimi mzima, sijui wewe.
Tusomee kilichoandikwa kwenye gazeti la Jangwani mpaka sasa.
Gazeti la Jangwani imeandikwa mapema tu, kocha Gamondi awanasa wa Sudani wanane. Si mchezo, Kigali yatekwa na Yanga. Sawa. Gamondi Pacome Maxi gumzo Rwanda. Sawa. Yanga yapangua ngebe za Simba kibabe.
Tumalizie na hapa.
Hapa ameandikwa tajiri anunua tiketi 1000 aweka mezani milioni 200. Mabasi 33 tayari yamejaa. Niyonzima achora ramani awapa hoteli kikosi kufikia hapa. Wanayanga mzuka wapanda.
Kweli mzuka umepanda?
Mzuka umepanda kweli, sio masiala dadangu, kwa sababu mpaka sasa hivi gari 33 nchi hii haijawahi kutokea. Ndo mara ya kwanza inafanya Yanga. Kwa hiyo pongezi kubwa sana kwanza ipelekwe kwa El Saidi. Sawa. El Saidi ndio kiongozi kijana katika soka la michezo nchi hii, hajawahi kutokea kijana kuongoza. Ndo mara ya kwanza na anaonesha vijana wanaweza. Sawa, wanaonesha vijana wanaweza. Na ndio maana unaiona Yanga sasa hivi ipo moto. Sawa, Kigali imegeuka kuwa Tanzania dada. Ndio maana hiyo ya Yanga.
Kwa mnaenda kukiwasha huko.
Sio tunaenda kukiwasha. Tumeanza na mfumo mwingine. Maana ligi tulianza na 5-5. Sawa, sasa kwenye 5-5 ishakwisha, imekuja 6-6. Sijuelewa.
Sita sasa hivi.
Sasa hivi 6-6. Kwenye 5-5 tushatoka, tumekuja kwenye 6-6. Sawa. Na ndio maana nakwambia Kigali sawa sawa na Tanzania. Kigali sisi tupo nyumbani, kwa sababu watu wageni ndio watajua labda Yanga anaenda ugenini. Ikulu ya kwanza Yanga kuingia ilikuwa Kigali.
Sawa, tumkaribishe mtu wa Msimbazi na yeye. Mambo vipi ndugu yangu?
Poa, vipi habari?
Safi, kwema.
Kwema.
Tuangalie kamera. Sawa, hebu tusomee gazeti la Msimbazi limeandika vitu gani hasa. Kwanza tuligeuze hivi ili lionekane vizuri kabisa. Umelipenda? Na umevutiwa nalo kwa sababu ni chama lako.
Nimelipenda.
Haya, tusome kile ambacho kimeandikwa hapo.
Gazeti la Msimbazi leo linapambwa na kichwa habari kinachosema Dynamo yaingia mfumo wa Simba. Kocha anasa siri zote, wauaji wao hatari watajwa. Wameandika hapa wa kuchungwa ni Joshua Mtari, Andrea Boyeli, Lucas Makwaza ndo watu wa kuchungwa hapo Power Dynamo.
kwenye Power Dynamos.
Makundi Simba njia nyeupe, huyu Akramo kawa mpya kabisa. Eh bwana, kwa Simba hii kila mmoja atapasuka. Umemsikia super kochi?
Nani tena?
Robertinho.
Anasemaje?
Ndo anasema tuende ukurasa wa pili.
Kwa kile ambacho kimeandikwa hapo inasema kwamba Simba makundi kweupe. Kweli ndugu yangu?
Hiyo ni kweli.
Na mwaka huu sio makundi, tunazamilia kwenda nusu finali. Hayo makundi tushakuwa ni stori za kawaida kwetu sisi. Hao wengine ndo wanawaza makundi. Sisi makundi kwetu ishakuwa biashara, ishapita hiyo. Tunasema tunawaza nusu finali, ndo mawazo yetu.
Una hakika mnaenda kumtoa Power Dynamos kwake kule?
Dynamo ajiandae tu. Sisi tushamuomba samani Chama kwamba tunaenda nyumbani kufanya vurugu nyumbani kwao, kwa sababu Chama ameshakuwa ni familia yetu. Na pale Zambia kama nyumbani kuna Fili, kuna Chama, lakini sasa hivi tumeomba samahani. Tuliwaalika Simba Day wakaja hapa na tulitarajia kwamba tukutane kwa makundi. Bahati nzuri kweli wamefuzu, tunakutana tena kwenye raundi hii. Kwa hiyo sisi tunaomba samahani Zambia kwa sababu wametupa vijana wao wawili wako hapa wanatusaidia, lakini kwa jambo hili tusameheane kwa sababu tuna jambo letu la kwenda nusu finali klabu bingwa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sawa, tumalize na gazeti la Mwana Sport. Ndugu yangu yuko nalo hapa. Tulitazame, kuna picha ya kocha Robertinho, kocha Gamondi, lakini Maxi Nzengeli, Inonga, Chama, Juma Shaban. Yuko hapa mwana Young Africans. Tusomee kichwa cha gazeti hili la Mwana Sport.
Mwanaspoti leo asubuhi tarehe 11, Gamondi anasema tutajuana huko huko. Anasa nyota wanane wa Al Merrikh, Yanga wawekewa mtego mkali. Mechi ijayo Al Merrikh jezi ya Yanga Jumamosi tarehe 16. Chini inasema Chama Inonga waitwa da Fasta. Wakati huo Juma Shaban kuchomoa mmoja Azam. Nafikiri ukurasa wa mbele inasema hivyo. Tukija nyuma
Huku nyuma tuachane nako. Tuambie maoni yako kile ambacho kimeandikwa kuhusiana na kocha Gamondi anasa nyota wa nane wa Al Merrikh. Kweli mkiwanasa mtatoboa?
Kwanza mimi niseme bila kuwanasa hata hawa wanane kwa Yanga kama inavyoonekana, Yanga kama Yanga sasa hivi kila position individual hatuna pengo lolote. Kwa hiyo kwa mimi bila hata hao nyota wanane, Yanga kama Yanga ninavyoiona tunafika mbali. Yeah.
Mnafika mbali. Ni kama vile mashabiki hamu imekuwa kubwa ya kufika pale Rwanda. Ni kama mechi fulani hivi ya kirafiki kwa sababu ya mwitikio ni mkubwa. Unaiona mechi ikienda kuwa ngumu au ikiwapa shida wachezaji kwa sababu kikubwa ni mashabiki. Na mashabiki wakiwa wengi bila shaka vibe linakuwa kubwa.
Rwanda sisi kama alivyosema kijana wangu, Rwanda sisi nyumbani. Ukiangalia rais wa nchi mwenyewe Kagame ni mwanachama wa Yanga. Tuna mashabiki, tuna matawi kule. Kwa hiyo Rwanda kama tuko Tanzania. Kwa hiyo mechi kupelekwa kule ni kama tumecheza Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo na hope kubwa tutaondoka na ushindi mnono wa chini ya zaidi hata goli 3. Huku tunakuja kumaliza shughuli, tunaingia makundi.
Mtani naye weekend hiyo hiyo atakuwa pale Ndola, Zambia.
Mwanawasa.
Mwanawasa. Utabiri wako wote mtakuwa nje mkiwakilisha.
Utabiri wangu wakati unamhoji ndugu yangu nilikuwa nacheka hapa kidogo kusema target yao hata top finali, lakini hiyo timu ya finali yenyewe mimi siioni. Kusema kweli, tuache masiara. Ukiangalia assessment walifanya Simba mwaka huu na Yanga, Simba sio ile akina Mugalu. Yaani Simba mwaka huu hata uchezaji wao wenyewe unaona hawachezi kitimu. Sasa hivi kuna rumors ya kocha pamoja makocha wawili kati ya nani ya Robertinho pamoja na Mgunda. Kuna wana Simba wanamtaka Mgunda, wengine wanamtaka Robertinho, wengine hawamuelewi Robertinho. Lakini mimi nikitoka kwa Robertinho nianzie kwa assessment ya waliofanya kwa maana ya usajili. Simba kuna dosari kubwa ambayo kitaalamu itaonekana si chini ya mechi 10 za ligi au chini ya hapo, lakini mwanzo kabisa itaonekana kwa Mwanawasa.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Naitwa Zaina Mohamed nikiripoti kutokea hapa station, nyuma ya kamera ni Jafet wa Mipango.